Habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo hivi sasa. Leo nina ripoti nzuri kabisa kutoka ndani ya Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi ambao wanashiriki ligi ya timu bingwa barani Afrika, CAF Champions League, ambao hivi sasa wanaendelea kujiandaa na wanafanya poa sana ndani ya ligi kwa hivi sasa. Unajua, hapo mwanzoni kulikuwa na taarifa kwamba mchezaji wa Simba kutoka pale Zambia Clatous Chota Chama kama bado kocha Robertinho hajamkubali sana. Na nakumbuka Robertinho wakati anakuja Simba ndo kwanza kambi ya Dubai ilikuwa imenoga sana. Ikaonekana kwamba kocha ameanza kwa kumkubali sana Kibu Dennis Chota Chama, kama baadhi ya watu wakawa wanasema mbona hatumuoni. Ikaja ikachezwa mechi ya kwanza hapa ya ligi kuu Tanzania bara kwa maana ya NBC dhidi ya Mbeya City chini ya Robertinho. Chama hakuonekana, maneno yakaongezeka yakawa mengi zaidi kwamba Robertinho inakuwaje bwana, mbona mwamba wa Lusaka hamweki ndani, wakati inaeleweka wazi kabisa kwamba uwezo wa Chama ni mkubwa kweli kweli, kilinganisha na ambavyo Robertinho anamchukulia. Nadhani Robertinho baadaye akawa amesafiri tena hapa akaenda Brazil, timu ikabaki kwa Juma Mgunda kocha msaidizi naye kwa sababu Simba hivi sasa wana makocha wasaidizi zaidi ya wawili, unaona bana. Kwa hiyo ikaenda ikaenda ikaenda. Sasa jana kwenye mechi ya Singida Big Stars, Robertinho akasikia kilio cha watu wengi, na inaonekana kweli Robertinho na Clatous Chama wameivana kweli kweli, na jana ameonesha kukili wazi kabisa. Kocha amesema kwamba mara baada ya kuwa wamefunga Singida Big Stars bao 3 kwenye mechi ya ligi kuu, kocha akizungumza na waandishi wa habari akakili wazi kabisa kwamba Clatous Chota Chama ni mchezaji mzuri na ndio maana amemwanzisha kwenye kikosi na ametambua uwezo wake, lakini pia akawa ametaja wachezaji wengine kama Mzamiru Yassin kwamba ni mchezaji mzuri pia, lakini pia akawa amemtaja Saido Ntibazonkiza na kueleza kwamba hivi ni vipaji vipya ambavyo kwenye mpira wa Tanzania hapa upande wa ligi kuu inabidi vizingatiwe zaidi kwa sababu ni wachezaji wenye uwezo mkubwa sana. Kama mnavyojua ni kwamba Saido Ntibazonkiza yeye ni usajili mpya hapa, ameingia kwenye dirisha dogo na pale Simba Sports Club ameonyesha wazi kabisa kwamba ni mchezaji wa muhimu na usajili wake haukukosewa, licha ya maneno maneno ambayo yalikuwepo kutoka kwa baadhi ya shabiki. Inawezekana labda kwa sababu ya mambo ya Simba na Yanga, watu wakisema Ntibazonkiza ameisha na nini, lakini ameendelea kuonesha moto. Vile vile kwa Yasini, Mzamiru Yassin naye pia moto wake pia sio wa kitoto ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo inawezekana kocha akaendelea kuamini hasa Clatous Chama ambayo shabiki wengi walikuwa wanamuulizia sana kwamba kocha, inakuwaje Simba bila Chama, Triple C Clatous Chota, mambo yanakuwaje? Lakini hivi sasa kocha mwenyewe amekubali moto wa Chama na Simba bwana inaendelea kupepea. Lakini kwenye nafasi za kimataifa, ipi nafasi ya Simba? Wewe binafsi unaiona wapi nafasi ya Simba? Watatisha, watafika nusu fainali kama ambavyo wanataka kufika? Hayo yote unaweza ukajibu hapo chini kwenye comment ili tuone maoni yako, lakini pia usisahau kushare hii posti na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu, na mambo yatakuwa super kabisa.